E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaulizana bwana. Watu wanaulizana bwana kwamba Nandy hii shepu kaitoa wapi? Watu wanaulizana Nandy hii shepu kaitoa wapi? Mbona imekuwa ghafla sana? Kila mmoja anaongea lake kwenye hii video ambayo Nandy kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Snapchat akiwa na Fahyma, wakipiga piga hapa story dukani kwa Fahyma, ambako Fahyma anajishughulisha na mambo ya kuuza nywele, kusuka na kila kitu, au sio? Sasa Nandy aga ni mteja wake sana, anaendaga sana pale kusuka na kununua nywele. Sasa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa, Fahyma akishikashika lile shape la Nandy na nini, alafu Nandy akawa anasema jamani, hivi mnamuelewa huyu? Nadhani tuangalie hiyo video. So kama ambayo tumetoka kuangalia, watu wakaja akasema hii shape Nandy kaitoa wapi? Au hizi nguo za namna kwamba au hizi nguo ni za namna hii eti? Anasema kwamba hii ipo hii nguo kesho nivae na mimi nitembee nayo Kariakoo niwe na shape. Huyu akaja akasema kwamba Nandy kafanya surgery kimya kimya. Kwa sababu kwamba sasa kimya kimya wewe ukajuaje wakati ni kimya kimya? Kwa sababu kwamba ndo wenye akili wanagundua. Kwa sababu kwamba mimi pia nishagundua hilo, katoa tumbo na kabusti kishundo. Kwa sababu kwamba ndo hivyo, ndo maana siku hizi ana confidence sana na body yake. Kwa sababu kwamba anatuzuga tu na vimazoezi vya siku mbili tatu ili kupoteza siri. Kwa sababu kwamba au anafanya mazoezi kwa yule baba wa kuchuchumaa. Yakaja akasema kwa yule baba wa kuchuchumaa, au sio? Kwa sababu kwamba mbona baba wa kuchuchumaa? Kwa sababu kwamba nimecheka kwa nguvu eti baba wa kuchuchumaa. Kwa sababu kwamba sijapenda ise. Huyu akaja akasema kwamba wanafanya nini kwani? Huyu hasa kwamba hilo tight, hata uwe mwembamba vipi lazima upate shape. Huyu akaja akasema kwamba inatoka wapi sasa jamani? Kwa sababu kwamba ndo tight lilivyo, linakuchonga yani. Kwa sababu kwamba da tumeendelea kwa kweli aisee, kama tunapata na mataiti ya kuchonga shape. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo ukivua hiyo tight, unataka kutuambiaje labda? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hizo mbona nguo zipo nyingi tu, 18,000 unapata safi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba zinalegeza kalio. Huyu akaja akasema kwamba zinachonga tu. Anasema kwamba na kutenganisha kama kalio lako gumu lina kwamba kama kalio lako gumu linabaki hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba duka liko wapi mwaya, na mimi nije nataka ni test kama kalio langu litajitenga ise. Huyu akaja akasema kwamba lipo Zanzibar, kama upo Dar es Salaam na rahisi kukutumia, unapokea bandarini. Kalio linakaa mkao bala. Huyu akaja akasema kwamba nipo Zanzibar pia nielekeze duka liko wapi dia nije. Watu wameanza hapo kutafuta maduka hizo nguo. Kwa sababu kwamba da unaweza kulala na kuamka ukajikuta una flat peke yako. Huyu akaja akasema pia kwamba mishono ya Fahyma na suka kwa shilingi 10,000 tu. Huyu akaja akasema sasa hiyo ni nini? Mbona bado haijakamilika? Kwa sababu kwamba jichanganye uvae kama Nandy halafu una swap huna usafiri. Huyu akaja akasema kwamba unawekwa bwana, eti kwamba ukivaa kama Nandy alafu huna usafiri utajuta kuzaliwa. Ukipita kwa mabodaboda utajuta kuzaliwa. Kwa sababu kwamba kwani simpare jamani, hebu mwacheni. Huyu akaja akasema kigodoro hicho. Kwa sababu kwamba Fahyma kwa birthday ya Naya alikuwa kaacha wapi kalio lake. Huyu akaja akasema pia kwamba muajali madada wa kazi jamani. Kwa sababu kwamba kama matunda vile kumbe viazi vitamu. Huyu akaja akasema mazoezi tu. Akasema kwamba hakuna Mchaga mwenye shape aisee. Huyu kaitoa wapi? Huyu akaja akasema kwamba uliambiwa huyo Mchaga au mnakurupuka tu. Kwa sababu kwamba huyo ni Mpale. Huyu akaja akasema kwamba kina Charo. Huyu akaja akasema mazoezi tu hayo.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba wewe unauliza Nandy katoa wapi shape? Kwani Mloganzila hupajui? Anasema kwamba mama au huna hela? Yeye akaja akasema kwamba nimeona kigodoro mwishoni. Yeye akaja akasema kwamba we mwanamke ulaaniwe kabisa, uwezi ukajipost umevaa nguo inakuchora makalio namna hiyo. Anasema kwamba sisi tukaibe. Kwa sababu kwamba kumbe mapazia meusi yanapendezaga hivi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kuna kanamna jamani. Yakaja akasema kwamba nimeogopa nilipo kwamba nimeogopa nilijua eti nilijua wanasagana. Kwa sababu kwamba katumia supplement pamoja na mazoezi. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu kaminywa tumbo jamani. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nilijua demu gani huyu, kumbe Nandy. Na huyu akaja akasema kwamba BFF wako hapo anajua walivyokutana. Huyu akaja akasema kwamba Fahyma usishike mali ya Billnass. Huyu akaja akasema kwamba very very nice, I like it. So una like it wakati ni mali ya mtu bwana. Una like it wakati ni mali ya mtu. Kwa sababu kwamba mbona naona kama Rayvanny alijichanganya sana hapa au macho yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba kanenepa. Anasema kanenepa ndio maana kikalio kimejitokeza. Kanenepa ndio maana kalio limejitokeza. Yakaja akasema mambo ya Fahyma hayo, kwa sababu kwamba Fahyma anampenda sana Nandy, ila Nandy hampendi Fahyma. Yakaja akasema kwamba kwa nini Fahyma anavaga hivyo kila siku jamani, siajifunza hata kwa Nifa jinsi ya kuvaa mbele ya wateja. Okay.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.